Naomba tufanye yafuatayo. Twende tukatazamie taarifa hii hapa kwamba mapema jana ilifanyika zoezi la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mtaa katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, ambapo wananchi walitimiza haki yao ya msingi ya kikatiba kwa kupiga kura na kuwapigia kura viongozi wa serikali za mtaa waliowataka wao kwenye vijiji na vitongoji pia.
Tunaangazia mchakato mzima wa zoezi hilo kwa mwaka huu na namna ambavyo vyama mbalimbali vya siasa pamoja na wananchi wameshiriki zoezi hilo, ambapo leo hii waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa anatarajiwa kutangaza matokeo hayo. Studioni tunaye Patenos Niyengira ambaye ni mchambuzi wa siasa na uongozi, tukijadili namna ambavyo mchakato wa uchaguzi mwaka huu ulikuwa tofauti na miaka iliyopita. Patenos, habari yako na karibu tena nyumbani. Wasalimie tena.
Asante sana.
Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, namna ambavyo ulikuwa umeleta taswira gani, ipi umeleta taswira gani ya kisiasa katika nchi yetu?
Kwanza uchaguzi huu unalinganishwa na uchaguzi uliopita kwa maana ya kuangalia ni nini kilijiri katika mchakato mzima wa kupiga kura. Na mchakato ulianza kwa kutolewa tangazo la uchaguzi, kanuni za uchaguzi zilipitishwa, sheria ya uchaguzi, na baada ya hapo wajumbe walipewa, tuseme jamii ya Kitanzania ilipewa fursa kwa kupitia vyama vya siasa kutoa wagombea wale ambao wanatangaza nia, na hivyo wakapokea fomu, wakamaliza, wakadhibitisha waliopitishwa katika zoezi hilo. Na katika kipindi hicho tuliona kulikuwa kuna gumzo kidogo juu ya baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wakihitaji namna gani zoezi hilo linatakiwa kuboreshwa, na kimsingi lilikuwa na mapungufu fulani ambayo mliona katibu wa Chama cha Mapinduzi alizungumza na akaeleza unyeti wa swala hili na jinsi taifa letu linavyohitaji kukua, na hivyo masuala fulani fulani ya kimsingi ambayo yalikuwa yanahusiana na mambo kama hayo yaangaliwe kwa ujumla. Kwa hiyo zoezi lilienda hivyo likafikia sasa hatua ya tano ya kupiga kura ambayo ilifanyika jana, na matokeo yalianza kutoka kwa mjibu wa taratibu kwamba yatasomwa baada ya kuwa wamehesabu kura, wataendelea kusema nani ameshinda katika eneo hilo. Na hivi leo tutaona sasa Mchengerwa, waziri wa nchi,
Saa moja ndio mbivu na mbichi.
atasema ni kiasi gani vyama vyote hivi vya siasa vimeshiriki na vimevuna nini katika uchaguzi huo.
Kwa maono yako, vipi kuhusu ushiriki wa vyama vya siasa kwenye uchaguzi huu?
Vyama vya siasa karibia vyote vilishiriki katika uchaguzi huu. Tumeona CCM, vyama vingine vya upinzani, ACT Wazalendo, Chadema, Chauma, CUF, wote walishiriki katika uchaguzi huu na waliweka wagombea.
Kumekuwa kuna ripoti tuna wakati uchaguzi unaendelea jana, tumezunguka tunafika pahala tunaambiwa hapa wagombea labda CCM wote, hakuna vyama vingine. Ni kama kulikuwa pia kuna ushiriki mdogo wa hivi vyama vingine vya pinzani. Ni kwa nini?
Nafikiri ukirudi nyuma kidogo katika ule mchakato wa kudhibitisha na kupitisha wagombea, pale kulikuwa kuna stori ambayo ilifanya taifa zima mpaka Chama cha Mapinduzi kikazungumza.
Na la kuhusu
Baadhi ya viongozi ya wagombea walienguliwa vyama vya upinzani kwa kiasi kikubwa, na hivyo hata pale ambapo ujue kwamba kuna sehemu waliweka wagombea na kuna sehemu hawakuweka wagombea.
Hawakuweka, yes.
Takwimu zilikuwa sahihi, zilikuwa wazi, alishasema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Hakuna. Natamani ni mimi kama kijana nipate clarity na pengine elimu ile inisaidie mimi na wengine. Unakuta labda kituo kilitembelewa, tukakuta labda wagombea waliopita walikuwa labda wa Chama cha Mapinduzi alafu wako wanne. Kwa Mtanzania ile inamweka kwenye nafasi gani sasa? Kwa sababu ninakwenda kupigia kura Chama cha Mapinduzi, labda ndio chaguo langu, lakini nimekuta wagombea wanne. Haimpi mwananchi mkanganyiko sasa hapo anafanyaje?
Ni kweli unaweza ukapata mkanganyiko mkubwa kama ufuatilii mambo haya vizuri. Kwanza
Hasa kwa wale ambao walipata ile kwamba sasa leo ni mapumziko mkapige kura, anakutana na situation kama hiyo.
mkapige kura, anakutana na situation kama hiyo. Iko hivi, katiba inaeleza kwamba lazima wagombea wote wapigiwe kura.
Na hivyo hakuna mgombea anayepita bila kupigiwa kura au bila kupingwa. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, si vyama vyote vilivyoshiriki uchaguzi isipokuwa CCM walioweka wagombea wote katika mitaa na vitongoji. Baadhi ya vyama vya upinzani viliweka baadhi katika maeneo hayo. Kwa hiyo ukienda katika karatasi ya kupiga kura ukakuta wapo wa Chama cha Mapinduzi peke yao, kuna mawili yaliyotokea. Moja, ndio wao pekee hawakuwekwa, au walienguliwa wale wa vyama vingine wakabaki wao peke yao. Sasa kanuni imeeleza kwamba katika hali kama hiyo lazima wawe kwenye karatasi ya kupiga kura na watapiga kura za aina mbili, ndio ama hapana. Kwa hiyo ndio zikishinda manake huyo anakubalika, ila hapana zikishinda manake hakubaliki. Na hivyo kanuni ya 42 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zitaeleza namna gani eneo hilo uchaguzi utapangwa na kurudiwa. Kwa hiyo hicho ndicho kilichojitokeza ukienda kuangalia katika maeneo haya.
Na saa moja tunapata majibu Temidayo.
Na katika hapo kwenye majibu, matokeo ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa Paternus yanatengeneza picha gani ya uchaguzi mkuu wa mwakani?
Kwanza yanatengeneza picha sura mbili. Sura ya kwanza, yale yaliyojiri mapungufu yake yasipofanyiwa kazi yanaweza yakaenda moja kwa moja katika uchaguzi mkuu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwamba bado ni chama kimoja chenye nguvu kuliko vyama vingine. Na hizo ndizo picha mbili. Picha ya kwanza ni muhimu sana, yale mapungufu ambayo yanapigiwa kelele, kwa mfano kuenguliwa kwa taratibu ambazo au kwa sifa ambazo sio zile zilizoandikwa kwenye kanuni. Hili jambo lilipigiwa kelele, mkaona mpaka katibu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Nchimbi naye alitoa maelekezo yake, aliomba serikali kwamba TAMISEMI na wote wanaohusika na zoezi hili waangalie hizi changamoto ndogo ndogo, haya mapungufu madogo madogo yaendelee, yasiwaengue, bali yawahusishe na wafanye uchaguzi wa ushindani. Katika kushindana ndiko unaweza ukapata nguvu ya vionjo vya watu, lakini vile vile kumpata mgombea ambaye ni bora zaidi. Kwa hiyo katika taifa la kidemokrasia na sana sana la vyama vya ushindani, inapokuja swala la uchaguzi, inatakiwa tuchague katika wengi, na hiyo ndio inayoleta nguvu vuguvugu la uchaguzi kuwa mzuri zaidi na ukawa na hamasa kwa wengi. Ila inapobaki ni aina moja, inabaki kama yale yale ya mwaka 2014. Kwa hiyo tukilinganisha kidogo uchaguzi wa mwaka 2014 na mwaka 2024, unaona karibia kwa sifa zote umebakiza kuonekana chama kimoja kinashika karibia viti vyote. Japo ndio kuna baadhi waliingia wakashiriki na wakawa na mapungufu hayo ya kuenguliwa kwa watu, lakini pili wanasema vituo baadhi vilichelewa kufungua karatasi za kupiga kura, watu wengine majina yao ya kuonekana kama alikuwa kituo A amekuja kujikuta kituo B au kituo cha. Kwa hiyo kulikuwepo na mambo ya aina hiyo. Wasimamizi hawa tuseme kwamba mawakala kuondolewa na baadaye kurudishwa, wengine kuzuiliwa na vitu vya namna hiyo. Lakini pia kulikuwepo na malalamiko kwamba kuna baadhi walishapiga kura zimeenda kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo vitu vya aina hiyo, vitu hivyo visiporekebishwa sasa hivi vinatoa taswira kwamba wajiandae kwa mambo ya aina hii katika uchaguzi mkuu, kwa sababu huu ni kipimo kwamba katika ngazi ile ya chini ya mtaa ya kitongoji tulitakiwa tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo hiyo inaleta picha ambayo inaweza ikatupeleka huko.
Tubaki hapo kwenye TAMISEMI. Ukiangalia kutokana na taarifa, najua umemsikiliza sana Waziri Mchengerwa kila saa alipoleta taarifa, hata kuhusu kuenguliwa alitoa nafasi, watu walipewa nafasi wakata rufaa, taarifa zilikuwepo zikitolewa. Sasa ukiangalia namna mchakato mzima umeenda, unatarajia nini kutoka kwenye serikali ya TAMISEMI kwa uchaguzi ujao kwenye ngazi za serikali za mtaa?
Kwanza niseme uchaguzi ujao kwa serikali za mitaa utakuwa 2029. Tutegemee kwamba labda taifa letu litajifunza kwamba raia wanataka kuchagua viongozi wanaowapenda na wanaoona wataweza kufikisha Kile ndoto zao, kutimiliza ndoto zao. Tutegemee 2029 labda watakuwa wamejifunza, na uchaguzi huu tuutumie kama nitajiruhusu kusema hivyo, kama sample ya chaguzi zingine zijazo, kwamba je, tumepiga hatua kiasi gani?
Yeah.
Hatuwezi tukawa kila uchaguzi tunalalamikia mambo yale yale ambayo kwa mfano changamoto ndogo ndogo, na kwa kuangalia serikali ya sasa inaongozwa kwa falsafa ya maridhiano, ustahimilivu, kwamba tunashindwa kustahimiliana katika mambo ambayo hayajaelezwa kikanuni, ni mambo ya kukosea jina, ni mambo ya kuandika chama kwa lugha fulani. Hivyo vitu vya pamoja hivyo visiondoe ile dhana nzima ya kwamba watu wanahitaji kushiriki kuchagua viongozi kwa vionjo tofauti tofauti. Lakini pili, inatupa nguvu ya kwenda kuwasikiliza katika majukwaa ya siasa, au watu wana nini. Lakini ukiwa na watu ambao unajua ni wale wale, unajikuta kwamba watu wanaenda kulala mapema na hivyo inakosa mvuto.
Lakini Pateno, sifa ya kiongozi kamilifu ni competence. Mtaniambia kwa Kiswahili ni nini, si ndio?
Ndio.
Mimi sitarajii kiongozi wangu anayenisimamia akosee kuandika jina. Anaweza akakosea kujaza fomu yangu akanikosti muda wangu huko anakopeleka. Si au unakosea? Akagonga muhuri sehemu sio ya muhuri bwana. Hii ni 2024, ni teknolojia iko juu.
Ukosei? Ndio. Ndio.
Muda ni mali. Kama nakuja kwako kwa mwenyekiti, ninahitaji barua za uthibitisho, labda nataka visa.
Kabisa.
Hivi kuna sehemu kuna visa ngumu kama Marekani, alafu nikaenda na stamp iko kichwani au iko nyuma ya karatasi na wale watu wako hivi. Zamani kulikuwa kuna benki ilikuwa very strict, inataka picha rangi hii. Sasa ukikosea unarudi nyumbani. Mimi nafikiri
Niseme kwanza uko sahihi, na ukiliangalia katika sura hiyo unakubali kwamba kilichojitokeza kiendelee hivyo hivyo, ndio utaratibu ulivyo, kwa nini mtu ukosee jina lako na kadhalika. Lakini kuna mazingira mengi tu ambayo yanaweza kukufanya ukajikuta badala ya kuandika majina matatu ni full, moja umefupisha. Kwa mfano umeandika Paternus, jina langu la pili ni Cleophas Niyegira, naandika Paternus C Niyegira.
Yeah.
Sasa C inaweza isiwe Cleophas. Ukikutana na mtu ambaye anataka kusema kwamba umekosea, atasema C sio tafsiri yake, andika tu, atatumia kama kigezo.
Atatumia kama kigezo. Okay.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kumekuwepo kutoaminiana kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano mtu anaandika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hapo katikati amejikuta badala ya kuandika kasi ameandika demokrasi na maendeleo. Ndicho alichokuwa anakisema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba hapana, vitu vya aina hiyo visitutoe kwenye mstari, tuangalie picha pana. Kanuni inasema mtu anayetakiwa kugombea awe na sifa zipi, anazo hizo sifa. Sasa inapokuja swala la semantic, naomba nitumie lugha hiyo kwamba herufi imeenda hivi au imekosa hivi, ni vitu vya yule aliyoko hapo kukuelekeza namna ya kujaza fomu vizuri.
Ya kujaza, yeah.
Yani tusifanye kana kwamba ni kufa na kupona. Hapana. Wananchi pia si kwamba ni hawana akili timamu, hawana dhamiri za kujua jema na baya. Watamuondoa tu mtu ambaye hawamtaki na mtu ambaye wanaona huyu aweza akatusaidia.
Yeah, kwa sababu kuna muda unakosea kama binadamu, wanasema typing error, unaweza ukakosea.
Ndio.
Nimepata neno competence, uweledi.
Yeye uweledi.
Uweledi. Imegoogle. Uweledi.
Ni wakati sasa wanasiasa na vyama vya siasa kuanza kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu.
Uweledi, ndio. Si tu uchaguzi mkuu, kwa chaguzi zinazokuja kuanzia wa 25 wa mwakani na ule wa mwaka 2030, kwa maana ya kwamba wawe sasa wametengeneza mazingira ya kwamba viongozi watakaoenda kutia nia wasirudie matatizo na mapungufu haya katika uandishi, kusudi 2029 mfano kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kusitokee hivi mapungufu vya uandishi.
Nachojaribu kumaanisha mimi ni kwamba joto limeanza.
Joto limeshaanza. Yaani hii ni picha tosha kwamba joto limeanza na liko juu sana. Tungekuwa tuna kipimo cha thermometer, limeshaanza kwenda kwenye 70 sasa. Kwa sababu baada ya uchaguzi huu unaofuata ndio ule wa mwaka ya 2025, na sasa hivi tunazungumza mwezi wa 12 sasa.
Kwa watu wakae mguu sawa.
Kwa hiyo watu tayari wameshaanza kukaa mguu sawa, maana kilichotokea kitatokea pia katika uchaguzi huo mkuu unao.
Asante sana.
Ukiangalia haya mabadiliko, tumepata experience mpya, rais akatangaza mapumziko ili tusiwe na sababu. Na ukiangalia mwenendo wa sasa wa siasa, lakini pia ushiriki wa wananchi, Unadhani chaguzi zinazofuata za serikali za mtaa, hata ule uchaguzi mkubwa utakuwa na amshamsha ya kutosha?
Niseme kwanza takwimu zitakazosomwa leo jioni zitakazotolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, utatoa taswira kiasi gani, kwa sababu walijiandikisha milioni 31,280,000 na kitu. Sasa tutajua. Sasa hilo ndo litakaloonyesha kwamba kwa hiyo uchaguzi ujao, uchaguzi mkuu, tunaweza tukapata namba inayokaribia hapo, na hivyo tuendelee sasa kutia nguvu, tuendelee kuhamasisha, tuendelee kuzungumza swala la uchaguzi mkuu ulivyo na thamani, na watu waanze sasa kuamka na kuona kwamba ni viongozi wao wakuu gani wanaowategemea katika ngazi ya kitaifa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.